Hii imeadhimisha miaka 5 tangu ilipoanzishwa mnamo mwaka 2020. Wafanyikazi katika runinga hii wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kupeperusha matangazo, kuwaelimisha, kuwatia nguvu na kuwaburudisha watazamaji kupitia vipindi tofauti vya runinga. Hii leo tumekuandalia taarifa inayoangazia baadhi ya mambo yaliyoafikiwa na runinga hii mwaka huu kutoka kwa baadhi ya wafanyikazi.
Shalom mtazamaji wetu wa Undugu TV. Leo tarehe 16 ni siku ya shukrani, siku ya furaha, siku ya kutazama nyuma na kuona mwendo wa neema ambayo Mungu ametushika nayo. Ni siku ya maadhimisho ya Undugu TV tangu kuanzishwa kwake tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2020. Miaka ya huduma, miaka ya ushuhuda na miaka ya kuona mkono wa Mungu ukigusa maisha kupitia runinga ya Undugu. Pia tunamshukuru Mungu kwa kumjalia askofu mkuu maono kama haya, na kupitia uongozi wake wa kanisa ameweza kufungua kituo hiki. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael mwenye kukuletea kipindi cha Manyunyu ya Baraka kila siku asubuhi saa 12. Manyunyu ya Baraka ni zaidi ya kipindi, ni ibada ya kila siku kwa maelfu ya watazamaji. Na kwa wapenzi wa sifa, kila Jumapili saa 7 mchana, sauti za sifa zimekuwa zikigusa nyumba, hospitali, ofisi na hata safari za watu kupitia nyimbo, kuabudu na mafundisho mafupi. Mungu amefungua milango mingi, mioyo imetulia, familia zimeungana, na kwa wengine wamepata uponyaji katikati ya sifa. Hili ndilo kusudi letu, kuleta uwepo wa Mungu pale ambapo mtu yuko.
Since Undugu TV started, there has been a lot of improvement since 2020 in terms of the programs that we are airing, in terms of our bulletins. There has been a vast improvement in our bulletins. We also have programs that we currently air that were not being aired in 2020, 2021, such as Undugu Kids, such as the Midweek Sermon, Sunday Sermon, and Uimbaji for the different years. The TV station, part of the reason why it was started was to support the mission of the church, which comes from Matthew 28, verse 19 and 20, which is about spreading the gospel. Undugu TV has played a part in spreading the gospel. We have not only highlighted who ABC is as a church, because quite a number of people did not know who ABC was, but now they are understanding more of who we are, what we believe, what our teachings are, the activities within the church, the different departments or investments that have been done by the church, such as the ABC Empowerment Circle and Eastern Kenya Integrated College, which will soon become a university. So we have been able to bring these activities to the general population. Also, through airing of Uimbaji, we have provided a platform where the church is able to spread the gospel using music. In the music competitions, we have so far aired the live events that were held in Masii, Kitui, Eldoret, Uasin Gishu, and Taveta town in Taita Taveta County. And we shall continue to do the same. Through our recording of the Sunday School Union Conventions, which is the SSU, where we get footage for Undugu Kids, We have seen the church, especially, let me say, the younger church, these are the children and the youth, really embrace Undugu TV, and we are seeing improvement in attendance for those events. And we are seeing, because we are able to showcase what it is they have learned and the presentations they have made, we can see that there has been, or rather we can hear from the leaders and the teachers that there has been an improvement since Undugu TV started covering these events.
Na tunapoendelea na safari hii, tunatoa hakikisho kwamba tutakuwa tunaendelea kujikaza na kuhakikisha kwamba tunaboresha taarifa zetu, tunaangazia taarifa zote zile ambazo zitakuwa zinawagusa, zinawahusu na pia zinajaribu kubadili mkondo wa maisha ya watazamaji wetu, ikiwemo ni wale wa kanisa, washirika wa kanisa la ABC na wa Kenya kwa ujumla. Hivyo basi ningependa kuwahimiza nyote muendelee kufuatilia taarifa zetu katika runinga na pia katika mitandao ya kijamii ili muweze kupata yote ambayo tutakuwa tunawaletea.
Tunashukuru Mungu sana kwa kuwa nasi, kutuongoza. Tunasherehekea miaka 5 tangu kituo cha Undugu kilipoanzishwa, na hiyo ni hatua kubwa sana, na tumeweza kufurahia sana sisi kama wanaundugu, na tunawashukuru sana nyinyi watazamaji wetu kwa kuwa nasi, kuendelea kutufuatilia. Tunawashukuru sana. Kwenye kipindi cha watoto cha Undugu Kids, mimi ndio huwa na edit, na kuna kipindi cha mahubiri kutoka kwa wachungaji wa kanisa la ABC wakiongozwa na askofu mkuu. Kuna uimbaji wa kanisa la ABC pia anahusika kwenye taarifa, na tunashukuru Mungu sana tukisherehekea miaka 5.
Tangu kuasisiwa kwa kituo hiki mwaka wa 2020, miaka 5 imepita. Kwa hivyo tunaadhimisha miaka 5 tangu kuasisiwa kwake. Nina furaha na pia kurudisha shukrani za dhati kwa kituo hiki kwa maana kinatoa taarifa tendeti kwa jamii na pia mafunzo ya kibibilia kwa Wakristo kupitia kipindi cha ibada ya Jumapili na pia kipindi cha ibada ya Jumatano. Nafanya katika kitengo cha editing na pia mimi ni mpiga picha na pia mtangazaji wa runinga ya Undugu. Pia kinatoa vipindi mwafaka kama kipindi cha ukulima ambacho kinawaelimisha wakulima na njia mwafaka za ukulima, na pia kipindi cha afya ambacho kinaelimisha jamii kuhusiana na mambo ya kiafya, na pia kipindi cha watoto ambacho kinakuza watoto Kikristo.
Hello guys, my name is Mary Kyalo, the voice behind some of the top political stories and the education reporter here at Undugu TV. As we mark 5 years since the beginning of Undugu TV, I would like to highlight some of the achievements that we have had so far this year in social media. We have managed to get over 1,000 followers on all our social media platforms. We have also opened up a new TikTok account and it has over 10,000 followers. Apart from watching us on TV, you can also follow us up on TikTok, Facebook, and YouTube. You can follow our news and everything there on social media. We promise to continue delivering all the best.
Tunawashukuru sana watazamaji wetu. Undugu TV tunasherehekea miaka 5 tangu Undugu TV ianzishwe, na tunawashukuru sana watazamaji wetu wa runinga ya Undugu TV.
Na nashukuru zaidi kupitia uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki pamoja na CEO wetu Triza Mulani na wale wote ambao ni board wa Undugu TV na wale wote wa kanisa la ABC kwa nguzo muhimu ambayo na kazi muhimu ambayo wanafanya. Kwanza kabisa nimshukuru Askofu Mkuu kwa sababu aliona ni vyema ama ni bora kuwepo kwa kituo hiki cha Undugu. Kusema kweli, kituo hiki cha Undugu kimetusaidia sisi wengi wetu, tumeweza kupata kusoma, tumeweza kupata ajira, ambapo hapa ndio tunapata riziki yetu ya kila siku. Vile vile kituo hiki kinawafikia wengi kwa kuwaelimisha, kuwajuza vile vile na kuwafunza.
Kwa hiyo nyinyi watazamaji wetu tunawaomba kwa moyo mmoja mzidi kutazama runinga, mzidi kutufuatilia, mzidi kutufollow, mzidi kucomment vile vile na kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tuweze kubarikiwa kwa pamoja mnapotazama taarifa zetu na matukio ambayo huwa tunawajuza.
Mimi ndo kuletea kipindi nambari 1, Serereka na Rada, kinachokujia kila siku ya saa tu 7:45 PM. Ufuatilie ili uburudike, ili ufurahie, ili ucheke. Pia mimi ndiye mwanahabari mashuhuri wa runinga ya Undugu TV, kaunti ya Machakos, na kuletea habari za hivi sasa kutoka kila sehemu ya kaunti hii.
Mimi ndio huwa nawaletea kipindi cha afya na pia makala ya mizengwe kila siku ya Jumapili. Undugu TV inapofikisha miaka 5, ni shukurani kwa Mungu kutufikisha hapa, na pia kwako wewe mtazamaji umeweza kutushikilia kwa miaka hii yote na tunashukuru sana.
It's been a wholesome 5 years of having Undugu TV bring us news and airing the latest updates in the country and even outside the country. It's been such a great opportunity. I'd like to wish Undugu TV a happy 5th anniversary.
Nataka kutoa shukrani kwa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki na pia kanisa la ABC na washikadau mbalimbali kwa kuendelea ni vema kuanzisha kituo hiki kuelimisha jamii na pia kuhusisha watu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuwa kiroho na pia wanaarifiwa ipasavyo.
Na tunawapenda sana. Happy anniversary Undugu TV.
Wakati tunapoadhimisha 5 years anniversary, I want to be grateful to all of you for supporting us, for being on our side. Sisi ni watu tuliozaliwa Disemba kama Yesu. Happy anniversary.
Happy anniversary Undugu TV.
In the past 5 years, the Archbishop has been extremely supportive of Undugu TV, and he has supported, he has guided, he has advised, he has guided us to where it is we are now. And I would like to sincerely thank him on my own behalf and on behalf of the Undugu TV team. I would also like to thank the Undugu TV board. They have also been instrumental in guiding us and helping us to get where it is we are now. They have supported, they have advised, they have corrected, and they have encouraged us so that we can get to where it is we are now. I also would like to thank the Undugu TV team. We have a young team that is very innovative, very hardworking, and I am particularly grateful that I get the opportunity to work with them and to see them blossom into professionals in their career. It has been an honor to see them grow, to see them achieve their dreams, to see them graduate, and to see them get as far as they're getting. I am very sure that each and every member of the team right now and even past members of the team will go on to achieve great things, and we thank God that we have had this opportunity to serve at Undugu TV.
Tunasimama kwa unyenyekevu tukisema asante. Asante kwa mtazamaji ambaye huamka asubuhi kutufuata. Asante kwa familia zinazotuombea kila siku. Undugu TV itaendelea kuwa televisheni ya matumaini, ya faraja, ya kuleta familia pamoja kupitia neno la Mungu na vipindi vinavyojenga jamii. Krismasi njema na mwaka mpya wa fanaka. Tunakupenda.